Yaani kila aina ya uchafu wangu, ila kwako nimetua. Yaani umeniteketeza. Naomba.
Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi.
Eti wewe ni mwanamke imara sana. Yaani kumbe kunizungusha mwanangu ananitunzia utu wako. Sikujua, nisamee kwa hilo.
Umeniharibia maisha yangu.
Umenitunzia usichana wako. Hongera. Nashukuru pia. Lakini nisamee. Ni mapenzi yangu tu kutoka moyoni. Usinione mimi chizi wala fala. Ni vile tunakupenda ndio maana nakufanyia. Lakini nashukuru sana kwa kunitunzia usichana wako. Najihisi mwanaume shujaa kwa mwanaume wako wa kwanza. Nakupenda Feti.
Sema niache.
Kwa sasa mimi ni wako tu. Na sitoruhusu nyani yoyote akusogelee Feti.
Sitaki, sikutaki jamani, niache na maisha yangu, niache, umeshaniharibia maisha yangu.
Nimetambua thamani yako kuanzia leo. Nakupenda Feti.
Nakuchukia, niache, niondoke, niache. Ah. Umenivua utu wangu leo mimi, nilikuwa sijatarajia.
Dada, maana kila kitu tuko nakifanya hapo nikiona.
Niambie Nzi, umeona nini?
Dada, usinifanye mimi mtoto. Sikuwa naangalia picha ya shemeji. Namtafuta shemeji yangu.
Umemaliza? Maana naona unajichekesha chekesha tu kaa chizi limeona jalala jipya. Wewe, mambo yangu hayakuhusu. Fanya yako. Kama nilimfukuza, kama sijamfukuza ni mie, hayakuhusu. Na kama unajua sana ushauri, kwa ushauri mayatima huko. Kwa ushauri hata wasidika kwa meze dozi vizuri.
Dada, asila hasara. Kutaka ushauri wangu mimi. Nataka kuelezea kanisa.
Dada, hakijaileta hicho, naomba hela ya mafuta.
Nyo. Nyenye nyenye nyenye. Unaniomba hela mafuta mimi mmeo? Si unajiuza wewe? Au ndo unawapa kwa mkopo unategemea mimi nikulee? Sasa sikia nikwambie wewe mbwa. Humu ndani leo sitoi hata 100. Nataka nione kama wewe kweli ni mwanamke evuka. Utulishe humu ndani. Toka hapo bwana.
Dada, hayo ndo malipo.
Wewe mwanangu mwana. Basi hivi mama Zai simuoni mjengoni.
Shamtimua baba.
Mwanangu shamtimua. Mwanangu kwa na sifa zake.
Sijua mama yake alikuja akamchukua, sasa alienda huko muda fulani akarudi, kwa hiyo mama kumtimua.
Kwa uliamua kabisa kufanya maamuzi kabisa ya kumtimua.
Babu, nimeshamtimua. Alafu kuna demu moja pasua kichwa ananiumiza. Demu mwenyewe akishua anaitwa Lei. Unajua yule demu nilimuona siku ya kwanza, kiukweli mimi mwenyewe binafsi nilimuelewa. Nilipoanza kumfuatilia nikampata. Demu akanipitia 50. Mimi fresh, unajua ile kisela. Lakini ajabu leo nimeenda nikanitolea nje kama anijui kabisa ni. Hata sijui nifanyaje. Alafu mimi nampenda sana.
Dada, samahani. Anti, mambo?
Poa, vipi?
Samahani.
Bila samahani.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia. Kamoja hivi mrefu, afu mweupe, mnene kidogo. Unaweza kuwa labda mitaa hii ulimuona.
Hapana. Nahisi sijamuona.
Labda nikikuonyesha picha labda unaweza kumfahamu.
Yeah, labda picha.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Huyu kaka nishai kumuona. Kuna sehemu nilimuona.
Pigo za kujiuza, naambia mapenzi pesa.
Mwanangu, wewe uko dunia wapi? Wanawake washabadilika sana. Walivyoona sisi tulivyobadilika, wenyewe wakabadilika. Hizo ndo pigo zangu. Nikiwa na shida naenda kununua mwanamke, nalipa pesa, nachukua deni. Naona wanawake sasa hivi wamekuwa kama kiberiti, kikiwa na njiti kinalia, na kikiwa hakina njiti kinalia vile vile. Kwa hiyo bro, kama uko vizuri, mimi nikupeleke sehemu ukiwa mwanamke.
Sema nini babu? Naona jua linanepa hivi. Unajua nikijueni lazima nikatafute chochote kile.
Hana tatizo.
Tukiachana mazaga yala mimi lakini na upwiru babu sasa hivi nishavurugwa huko. Sema poa, ngoja nitembee.
Nakubali. Haina noma.
Yeah,
Ulimuona wapi?
Kuna baa fulani hivi nilikutana naye. Hiyo baa inaitwa Cute.
Ah. Kwa hapa inaweza kuwa ipo sehemu gani labda?
Umeona hii barabara moja kwa moja, umeiona? Mbele kuna kona inaingia hivi, mkono wa kushoto hivi utaona kuna baa imeandikwa Cute.
Ah.
Yeah, ndo nikutana naye huyo.
Basi sawa, asante.
Sawa.
Nashukuru sana.
Poa, haina shida.
Mungu akubariki.
Haya, sawa. Bye. Haya.
Siwezi, nasema siwezi, nimechoka kuwa mtumwa wa mapenzi, na hasa mapenzi yenye maumivu. Nilikupenda bila kipimo, nikatoa roho yangu bila hofu.
Habari. Nipatie sabuni ya unga. Hapana, namba ile pale.
Sawa.
Asante.
Kiongozi, mimi nadhani nyumba umeiona.
Ah, nyumba nimeiona, lakini kuna jambo moja nataka nikuulize.
Lipi hilo?
Hii nyumba haina migogoro ya kifamilia kweli?
Mambo sawa, najua una hasira na mimi kwa sababu ya mambo yaliyopita, ila naomba unisamehe tu kwa hilo. Lakini nilikuwa nawaza sana nitakupata wapi, nitakuona wapi, lakini namshukuru Mungu kwa siku ya leo nimeamka na baraka tele za kutosha, nimekutana na wewe.
Kwa sababu naweza nikaichukua leo alafu kesho mimi nikajikuta na niko polisi. Unanihakikishiaje kuhusu hilo?
Kiongozi, mimi kutoa wasiwasi. Hii nyumba ilikuwa marehemu mzee wangu, ila kwenye familia nilizaliwa peke yangu. Kwa hiyo ninavyokuambia hivi, maana haina mgogoro hata kidogo. Wewe ondoa shaka.
Mimi nafikiri nimeiona vizuri, na kama unanihakikishia kwamba haina mgogoro, mimi sina shida kwenye upande wa pesa. Tena hapa hapo kwenye hela. Hapa kaka, kulingana na hii nyumba, kwa sababu tulizungumza kwenye simu, lakini uhalisia wa picha nilokuja kuiona ni tofauti na jinsi ambavyo ulivyonielezea.
Ndio.
Hapa mimi bila kupindisha kona nitakupa milioni 15.
Ni sawa blaza. Sasa tusifike mbali. Ninaomba 17.5.
Feti, nikwambie tu kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana na ni mwanamke ambaye unayejiheshimu na kujithamini pia, kwa sababu mpaka kufikia hapa sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Lakini pia nikupe tu hongera kwa kunifadhia tunda lako na kulivundika kwa muda mrefu, lakini mmenyaji wa kwanza akawa shua. Kwa hilo hongera, unajitunza sana na ulijilinda sana. Wa kwanza akawa shua. Feti, wewe ni malkia wa moyo wangu, moyo wangu na kona za moyo wangu umeziziba ni wewe. Hivyo basi Feti, naomba unitunzie nafsi yangu, moyo wangu na mapenzi yangu pia. Unisamini kama ninavyokusamini. Moyo wangu sitoruhusu kuufungua kwa mwanamke mwingine tofauti na wewe. Umeniteketeza kila kona Feti.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua mimi nishafanya biashara nyingi sana za kununua nyumba kama hii. Wewe mwenyewe angalia. Kwa sababu hapa mimi nikinunua hapa inabidi nivunje kabisa. Hii mimi nachukulia kama unaniuzia ni kiwanja tu. Umeona? Kwa hiyo unapokuambia 15 millions ni fedha ambayo inalingana na hichi kitu na ndiyo fedha ambayo nimeandaa kwa hii nyumba. Otherwise, tofauti na hapo sitaweza kufanya hii biashara. Milioni 15 only, tufanye kazi.
Basi sawa kiongozi, mimi siko mbali sana wewe. Yaani naombi kidogo. Naomba upande wa mashahidi, mwenyekiti na mengineyo yawe upande wako.
Okay, sawa, hilo halina shida.
Tumemaliza.
Yeah.
Sasa sema asante.
Labda tu kitu kingine cha kumalizia, umeshaandaa utaratibu wa kwa mwenyekiti na nini na dokumenti zote ziko tayari kwa ajili ya nyumba, nikimaanisha kwamba hati na vingine?
Ya, utaratibu mimi kwangu uko vizuri wala hakuna shida. Yaani kutoe tu wasiwasi.
Basi sawa, hakuna shida.
Basi sawa.
Nafikiri jioni mida ya saa 10 hivi tuweze kufanya mawasiliano, tuweze kumaliza kabisa biashara.
Sawa.
Sawa, hakuna shida.
Tukae safari njema. 15. Ah, lakini sawa, kipato mtu chake.
Sifikirii wala siwazi hata siku moja kuacha kukupenda wewe au kuacha kukufikiria wewe. Upumbavu wangu, uhuni wangu, yani kila aina ya uchafu wangu, ila kwako nimetua. Yani umeniteketeza. Naomba.
Siwezi, nasema siwezi, nimechoka kuwa mtumwa wa mapenzi.